Mimi naitwa Hamisi Mguta kutokea hapa katika jiji la Dar es Salaam, na siku ya leo Oktoba 4 mwaka 2021, Wasafi Digital tumepata bahati ya kuhudhuria katika hafla fupi ya uzinduzi wa utafiti wa makosa yasiyokuwa na dhamana ambao umefanyika na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Na hii inatokana na baada ya kituo hiki kufanya utafiti na kupitia sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura namba 20 pamoja na kupitia sheria ya uhujumu uchumi sura namba 200. Mapitio ya sheria hizo ni pamoja na kuangalia vipengele ambavyo vinaweka zuio la mtu kupata dhamana pindi anaposhikiliwa aidha ama kuwa na kesi katika mahakama mbalimbali. Lakini utafiti ulifanyika kwa uangalifu kwa kupitia mfumo maalum wa utoaji wa haki katika makosa ya aina hiyo katika nchi tano, ambapo ni Kenya, Uganda, Malawi, Zambia pamoja na Zanzibar, ambapo kuna mambo mengi ya kujifunza ambayo wameyasema kituo hiki cha LHRC kutoka katika mifumo ya nchi hiyo ambayo nimeitaja.
Kuanzia mwaka 1945 mpaka 1984 Mahakama Kuu pia ilikuwa na uwezo wa kutoa dhamana katika makosa yasiyokuwa na dhamana. Yaani kosa halina dhamana, lakini Mahakama Kuu inaweza kutoa dhamana. Yaani ilikuwa amepewa uhuru waamue kutokana na mazingira ya hiyo kesi. Lakini sasa hivi hali sio hivyo, kwa sababu Mahakama Kuu iliondolewa hiyo nguvu mwaka 1985, ambayo hiyo nguvu ilikuwa iko kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kwa sasa hivi mtu atakayetuhumiwa tu kwa kosa lisilokuwa na dhamana, uhuru wake unapokonywa mpaka pale kesi yake itakapokuwa imehitimishwa na mahakama. Ikiwa atakutwa na hatia, basi ataanza kutumikia kifungo chake, na kama hatakuwa na hatia atarudishiwa uhuru wake na kuachiwa. Kuna watu wanakaa miaka 4 jela, alafu baadaye wanaambiwa sina interest ya kuendelea kukushtaki. Rahisi rahisi tu hivyo, lakini umekaa miaka 4 jela. Ya, kwa hiyo hiyo kesi kama hiyo ingekuwa ina dhamana, maana yake huyo mtu angekuwa yuko nje, anafuatilia kesi yake lakini yuko nje kwa dhamana. Kwa hiyo ni kitu kinachoumiza sana kwa kweli. Ni wakati mwafaka sasa nchi yetu iwe na maboresho ya mfumo wa haki ya jinai, hasa kwenye dhamana. Mfumo wa haki jinai ni mpana sana, lakini sisi tumejikita kwenye kimoja tu cha dhamana. Tunahitaji kweli mabadiliko makubwa.
Kama ilivyotolewa chini ya ibara ya 13 kifungu cha 6b kwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, ukweli ni kwamba mtu anayetuhumiwa kwa kosa lolote lile sio mkosaji wa kosa hilo, bali ni mtuhumiwa tu. Kunyimwa dhamana ni kumchukulia na kumtendea kama mhalifu tayari, wakati hakuna maamuzi ya mahakama kuthibitisha hilo.
Huu utafiti tumeufanya kwa muda wa miezi 6 na tumeangalia zaidi sheria zilizopo na makosa ambayo yalitokea karibuni, na pia tumewahoji wadau kwa kuangalia wao wana maoni gani kwa mfumo tulionao. Kwa hiyo sisi shida yetu sio kuilinda, tunaipenda jamii ilindwe dhidi ya watu waovu, lakini pia tunataka sheria ionyeshe ile haki kwamba hata mtu akipatikana hana hatia, huyu mtu hawe hajaathirika. Maana sasa hivi mtu anatumikia adhabu kwa kosa ambalo hajalifanya. Maana kitendo cha kukaa ndani miaka 4, miaka 5, miaka 10, miaka 9, na wakati mwingine nilitoa mfano kwenye mawasilisho yangu, kuna mtu alikaa ndani miaka 9 bila kupewa dhamana kwa kosa ambalo lina adhabu ya miaka 5. Na maana bora angefungwa siku ya kwanza, ungekuta ameshatoka. Kwa hiyo tunaangalia huu mfumo unaondoa ule uhalali wa mfumo wa kijinai. Kwa hiyo unakuta jamii mara nyingine ina sympathize au inamuonea huruma yule mshtakiwa, huenda ni mhalifu kweli kwa sababu ya tunavyomtendea. Ina maana tungejenga mfumo ambao ni wa wazi na wa kijinai ambao unaonyesha kweli shida yake ni kutenda haki. Huenda watu wasije kuonekana kama heroes, sijui Kiswahili chake kizuri. Yaani wanaonekana kama mashujaa kwenye jamii zetu wanapoachiwa labda kwa DPP kusema sina nia kuendelea na kosa au kutokupatikana hatia lile kosa ambalo lilikuwa na dhamana.